Yaani waifu, umeniita hapa nikae, dakika inaisha kuniambia uniambii. Ujue mimi kwa haraka zangu unawahi sehemu.
Uwe na haraka usiwe na haraka, mimi hiyo hainihusu. Nachotaka kuambia ni kitu muhimu sana kuhusiana na jinsi tunavyoishi hapa ndani. Unajua mume wangu, nikwambie kitu, wewe usharobalo umekuzidi. Imefikia hatua sasa hivi mikopo yako sio miwanja yako unaenda unaibandika na rangi, yaani uko ni kama kunizalisha mimi mkeo humu ndani kwa kweli. Eh?
Yaani waifu umezidi sana maneno maneno. Yaani unanichelewesha kwenye mambo yangu ya msingi, unanikalisha hapa na unaanza kuniambia habari sijui za kupakapaka mawanja rangi, sijui kufanya fanyeje. Ukumbuki mimi nawe tulikutana wapi? Tulikutana Lavika kama utasahau. Na nilikuwa nimetupia, nimejipaka, nimevaa cheni zangu zile za kibishoni nini eh. Leo unachoshangaa kitu gani eh? Mimi bado ni kijana, wacha nitumie ujana wangu vizuri. Kama una lingine la kuniambia, niache niwahi napoenda, usinicheleweshe.
Wewe tena usisubutu kabisa kuniambia maneno kama hayo. Kumbuka mimi ni mkeo na niko hapa ndani. Na haki ya kukwambia chochote ninachokiona ambacho hakiko vizuri. Ina maana wewe uanze kuvaa vitu vya ovyo ovyo, afu mimi nikuchekee chekee tu. Eh? Wakati ule ulikuwa bado hujanioa, sasa hivi tupo kwenye ndoa, lazima nikuelekeze namna gani unavyotakiwa kuwepo kwenye ndoa hii. So unafanya vitu vya ovyo ovyo afu mimi nikuangalie tu nanzalisha kwa nje. Eh? Majirani zangu hapa wananiuliza, wanashangaa, siku hizi mume wako amekuwepo vipi, ubisho umemzidi wakati kashakuwa baba wa mjengo. Tulia tuangalie maisha yetu tunafanyeje, vaa kismati, vaa kama mwanaume ambaye mwenye mke wake ambaye anajiheshimu. Wa usharobalo mwenzangu hata siutaki. Tofauti na hapo tutagombana humu ndani kila siku.
Hebu ngoja kwanza nikuulize. Wewe unaosema niache usharobalo, unataka nivaeje unavyotaka wewe nivae hivyo unavyoongea? Nikae kwenye mfumo gani ili mradi mke wangu tuache kulumbana lumbana, uache kulalamika lalamika katika njia kama hii eh? Unataka niweje?
Safi sana mume wangu, umeniuliza swali moja zuri sana. Sasa nachotaka mume wangu, ili tusigombane tuelewane humu ndani, naomba ukae kama baba wa familia, vaa tu kismati, pendeza, piga unyunyu wako, eh. Hayo masuala kupakapaka marangi kwenye makope, baadaye utakuja utatoboa hata masikio, baadaye tena ujana utakuzidi hadi domo lako utataka kutia rangi. Haya ndo mambo ambayo mimi siyataki. Eh, vaa tu vizuri, kismati kama wanaume wengine wenye wake zao vile ambavyo wanavyotakiwa kuwepo au wanavyovaa. Ni hivyo tu. Ukivaa hivyo mume wangu aka humu ndani hata hamna shida. Tutaishi vizuri kama tunavyoishi wenyewe, tutakula tutajilamba kama kawaida.
Usinipande kichwani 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 malololo. Malololo, muone kwanza sura yake ilivyomshuka ilivyokakaa. Yaani mwanamke wewe. Yaani unaanza kunidisturb, umenichelewesha, unaniambia upumbavu mtupu, sijui usharobalo, sijui nini, sijui nini. Na sisi unajua sisi ni bana Kongo, klabu zetu tunazokwenda ni hivyo, Wakongo ni wengi, kwa hiyo lazima tujiweke kama watu wa Kongo, ni watu wa swags, tunaenda na muda. Sasa wewe unasema sio eti kwa sababu ya ndoa sasa hivi naanza kubadilika, sio nivaje, unataka nivae suti. Naanzaje kuvaa suti? Hebu niangalie vizuri. Mimi nafanana msanii gani wa Bongo Movie? Eh? Niangalie vizuri jinsi nilivyokuwa shombe shombe. Nafanana na Hemed HD, HB. Eh? Mke wangu huo wapi? Nipe uhuru wangu, nishakoa mtoto, tulia, tule vitamtamu, tujisosomole, maisha yaende, ndio kinachotakiwa. Hizo habari za kusema tu kuvaa, si kuvaa, kufanyaje, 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 hiyo ni mimi juu yangu, eh? Pumbavu. Siku nyingine usije ukanikalisha.
Ah, sawa. Kwa hiyo mimi ndo mpumbavu. Haya bwana, nisamee bure. Sawa, nisamee bure mume wangu. Sasa hivi nikiona unafanya chochote sikwambii na kuacha kama ulivyo. Kwa sababu nikikwambia kweli unaanza kunishusha thamani, unaona mimi kama vile sina akili, unanidharau. Haya, basi sikwambii chochote kuanzia sasa hivi. Fanya vile unavyotaka wewe. Ila itakapofika hatua mimi nitakavyotaka kufanya ninavyotaka mimi, tusije tukalaumiana. Na hatutakaa tena kama hivi kudiscuss. Sitakuwa na huo muda mchafu. Manake nakuelekeza kabisa mume wangu, tukae tujadili vizuri, tujue tunafanyaje, lakini mwenzangu ni mbishi. Unataka kuendelea na usharobalo wako. Aya, endelea na usharobalo wako, nenda kwa klabu, kanywe, na mengine si unafanya fanya kwa mengine mimi siyajui na sitaki niyajue, utajua mwenye na shida zako. Shauri yako mwenyewe bwana.
Jamani, kuna mengine kumbe. Au mke wangu ni wivu tu ndo unakusumbua nini? Jinsi mmeo nilivyokuposha lubalo, handsome boy kama hivi, sio labda unaanza kufikiria labda ninapoenda kwa klabu na rafiki zangu nini, labda kuna mambo mengine ambayo tunaofanya. Hakuna. Mimi mke wangu nakupenda wewe, na ndio maana nimekuoa, nimekuweka hapa mjengoni. Wewe ndo mama mtoto wangu. Siku nyingine kama hizi za weekend, Jumamosi, Jumapili, lazima nitoke kidogo, nikapige moja mbili tatu na rafiki zangu, tuna enjoy, tunajilamba eh. Kwani nachelewaga kurudi nyumbani mke wangu? Sina kuja kwa muda. Sasa unapata wasiwasi gani na kujiweka roho juu kama hivyo eh? Kama kuna jambo lingine la maana Ungeniambia, lakini sote masuala ya kuvaa sio kufanyeje. Mimi bwana sitaki sometimes uje uniite uanze kuniambia habari kama hizi. Tena next time ukifanya kama hivi utanichukia mke wangu. Nakwambia kabisa. Utanichukia.
Haya mume wangu, mimi nanyosha mikono juu, ni ishara kwamba nimeshindwa mimi. Nisamee bure, samahani kwa kupotezea muda wako. Haya, unaweza tu ukanyanyuka ukaenda huko unapotaka kuenda. Zingatia tu kurudi kwa muda. Basi ndio kitu kikubwa kwa mume wangu, nakuombea kila la heri. Nenda uendako, kanywe mibia yako, mipombe yako. Ehe, ukishamaliza njoo tuanze kusumbuana huku usiku kama kawaida yako. Na ubishi wako. Lakini ipo siku moja utaelewa mimi mke wako ninakwambia ni mambo ambayo yana akili na yana faida kwa manufaa yetu wote kwenye familia yetu hii.